Nilimuinbox kwa sababu nilikuwa nimekaa single for 2 years nikiwa sina mtu, na nikasema ni muinbox anaweza nitafutia mzee. Mimi niko na 40 na nataka mtu mzima na ambaye hatutasumbuana, ambaye ako serious kama mimi, ambaye anataka familia. Mimi sitaki kuwastiwa time. Baba watoto wangu. Siko na yeye, mimi niko single, ameshaoa. Kwa hivyo nikipata mtu si yeye ati bako mtu anaweza sumbuana.
Okay, enough said.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kawaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, leo maze nimejoiniwa hapa na beautiful lady, aliniinbox maze ako single anataka mtu. Unfortunately, hatujakuwa na majamaa bado, tukaamua tuchape na hii story, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Mambo.
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Jacqueline.
Unaitwa?
Jacqueline.
Unaitwa Jacqueline. Jacqueline, umetoka wapi?
Nimetoka Ngong.
Umetoka Ngong. Ehe, nyumbani ni wapi?
Nyumbani huko Machakos.
We ni Mkamba? We ni Mkamba Masaku, Machakos unaitanga Masaku. Masaku ndio Machakos.
Masaku.
Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Ubo wenyu.
Obo wenyu. Hiyo inamaanisha nini?
Habari zenu.
Oh, obo wenyu inamaanisha habari zenyu. So Jacqueline, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na 40 na nataka mtu mzima na ambaye hatutasumbuana, ambaye ako serious kama mimi, ambaye anataka familia. Mimi sitaki kuwastiwa time.
So uko na 40 years.
Niko na 40.
Hebu angalia pale kwa kamera, ambia wasee mbona ulinini box?
Nilimuinbox kwa sababu nilikuwa nimekaa single for 2 years nikiwa sina mtu, na nikaona nini show zake na nikasema ni muinbox anaweza nitafutia mzee.
So tuseme umekuwa single 2 years.
2 years.
2 years yote tu hakuna mtu alikuwa nini? Kwani wasee wa Ngong, eh?
Hakuna, ni wale tu wa kuchezeana na mimi sikuwa nataka kuchezewa.
So umekaa single 2 years. Do you have maybe a kid?
Niko na watoto wawili.
Uko na watoto wawili.
Kijana msichana.
Eh?
Kijana msichana.
Uko na kijana na msichana. So kijana ndio first born maybe ama na ako na miaka ngapi ama ni msichana?
Kijana ndiye first born, ako na 24 years.
Kijana ndiye ako na 24 years. Na msichana?
16.
Msichana ako 16. Ehe. So maybe Ngong unafanyanga nini?
Nafanyanga tu kazi tu, ni kuhaso haso tu huko.
So uko una hustle hustle. So maybe your last relationship uliachana maybe na baba watoto ama ni mtu mwingine maybe?
Tuliachana kitambo, hawa watoto nimelea nikiwa peke yangu.
Oh, so baba watoto uliachana naye kitambo?
Kitambo sana.
So watoto wako Nairobi, nini wako Ngong ama wako nyumbani?
Kijana niko na yeye Ngong, lakini msichana ako huko nyumbani, ako shule. Kijana ameshamaliza form 4.
Oh, kijana amemaliza form 4. Ehe. Sasa fanya hivi Jacqueline, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi in your last relationship nini ilifanyika ndio ukipata mtu asirepeat the same same mistake.
Yule nilikuwa na yeye alikuwa anisupport kulea watoto, alikuwa ameniachia madaraka ya familia peke yangu. Na mimi nikaona hiyo ni mzigo kwangu, nikaona hakuna haja nishindie nikisaidia watoto nikiwa peke yangu. Nikaona afadhali tu tutengane, nikae peke yangu, nilee watoto wangu nikiwa peke yangu. Kwa hivyo mimi nataka mtu ambaye ako serious, kwa sababu hawa watoto sasa ni wakubwa, hata ikiwa nitapata mwingine, tukipata watoto anaweza nisaidia tu kulea, kwa sababu sasa hawa nimeshalea, wako ni watu wakubwa sasa.
Oh, saizi ni watu ni wakubwa.
Ni wakubwa. Kwa sababu msichana anamaliza form 4 hii mwaka.
Okay. Kijana ashamaliza form 4 na msichana anaenda kumaliza form 4 this year.
Mwaka, eh.
Sasa tuseme huyo mwenye unasema hakuwa anasaidia watoto ni baba watoto ama maybe ulikuwa umepata mtu mwingine?
Baba watoto wangu. Lakini yeye siko na yeye, mimi niko single, ameshaoa. Kwa hivyo nikipata mtu si yeye ati bako mtu anaweza sumbuana.
Sasa fanya hivi, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje, qualification zote tu.
Mi nataka mtu mrefu, mrefu kiasi, mtu ambaye anajua kujituma kama vile mimi najitumanga, ili tusaidiane tujenge familia. Na ako na tuseme kuanzia 40 mpaka 45 hapo.
So So tuseme 40 to 45 hapo.
Eh, hapo hapo. Sitaki mtu ambaye ako chini, sitaki watoto.
Utaki watoto.
Sitaki watoto, nataka mtu mzima ambaye anajua ndoa ni nini.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Jacqueline anasema. Kama uko hapo nje unataka ni connect na Jacqueline, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mazee, nimeona Jacqueline ameweza ni connect na yeye. Tamu reach out tuone venye kunaenda. So maybe Jacqueline, any last word?
Mimi nataka kusema tu yule ambaye atakuja, mimi niko ready. Tuanzishe familia.
So uko ready muanzishe familia?
Eh, niko ready kabisa.
Ehe. Guys, mazee mnasikia venye Jacqueline anasema. Kama hapa ni YouTube, subscribe. Kama ni Facebook, follow. Kama ni TikTok, follow mazee. Thanks for watching. Tunawapenda sana.